Huduma za treni katika jiji la London zimeanza kufufuka hii leo kwa kuwa na pilikapilika katika nyakati zilizozoeleka katika siku za kawaida kabla ya maambukizi ya virusi vya corona, huku watu wakihamasishwa kwenda kazini kama hawataweza kufanya kazi kutokea nyumbani. Waziri wa biashara wa Uingereza Alok Sharma amesema watu 627 zaidi wamefariki dunia tangu jana, wakati nchi hiyo ikianza kulegeza masharti ya kutotoka nje.
That's a reduction from 13.
Uingereza ilianza kutekeleza masharti ya kusalia nyumbani tarehe 23 Machi mwaka huu, lakini hali hiyo taratibu imeanza kulegezwa. Shughuli za mazoezi, kukutana na rafiki katika viunga na kutoka ndani kwa sasa vimeruhusiwa kwa mujibu wa sheria mpya za kukabiliana na corona nchini humo.
Thank you.
Nako nchini Marekani, mmoja wa madaktari waandamizi wa kupambana na magonjwa ya mlipuko amewaonya maseneta kwa virusi vya corona vitaendelea kusambaa iwapo nchi hiyo itaamua kurejea katika maisha ya kawaida mara moja.
They dropped it. Is this a problem with the box? I can't hear her.
There is no doubt, even under the best of circumstances, when you pull back on mitigation, you will see some cases appear.
Dr. Anthony Fauci amesema iwapo miongozo ya serikali ya kufungua shughuli za kiuchumi haitafuatwa, basi kuna uwezekano wa kutokea milipuko zaidi ya ugonjwa wa COVID-19.
It's the ability and the capability of responding.
Pia amesema idadi halisi ya vifo nchini Marekani huenda ni juu zaidi ya inayotajwa kuwa ni watu 80,000 waliokufa. Ujumbe wake huo unapingana na kauli ya Rais Donald Trump ambaye amedhamiria shughuli za uchumi zianze tena.
Because there's nothing like what we've been able to do in literally a couple of months. What they've been able to on the radar for weeks, actually.
Dr. Fauci alikuwa akizungumza kwa njia ya video na kamati ya Senate inayoongozwa na chama cha Republican.
Anybody else? Please go ahead in the back, please.
Brazil imezidi kupanda katika kuwa na idadi kubwa ya watu wanaokufa kutokana na maambukizi ya virusi vya corona na kufikia watu 12,461 na maambukizi yakiwa kwa watu 178,214, huku rais wa nchi hiyo Jair Bolsonaro akisisitiza shughuli za uchumi ziruhusiwe kuendelea. Baada ya tukio la kuungua kwa moto hospitali mbili za wagonjwa wa COVID-19 nchini Urusi, nchi hiyo imesitisha matumizi ya ventilator kutokana na kuaminika kuwa vifaa hivyo ndivyo vilivyosababisha moto huo. Mpaka sasa maambukizo ya virusi vya corona duniani yamefikia zaidi ya watu milioni 4 huku vifo vikiwa zaidi ya 200,000, lakini waliopona ni zaidi ya milioni 1.600,000.